Haleluya, Bwana asifiwe. Nawakaribisha tena watazamaji wangu na wasikilizaji wangu kwa neno la siku ya leo. Nalo linatoka katika Mithali 21 mstari wa 25. Inasema, matakwa yake mtu mvivu humfisha, maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa hili neno. Wacha Bwana neno hili likaingia katika mioyo ya watu na akili ya watu, liwasaidie, likaweze Bwana kuwarudisha kwenye njia inayofaa kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Haleluya. Ninazungumzia juu ya kufanya bidii. Ukipata nafasi ya kufanya kazi yako, uifanye kwa bidii sana, maana matakwa ya mtu mvivu humfisha, inamuua. Mambo yote ambayo mtu mvivu huwa anafanya yanaweza kufanya maisha yake yakaweze kuwa ya laana badala ya kubarikiwa. Njia zake zikaharibika, mipango yake ikaharibika, kwa sababu anafanya vitu kiuzembe uzembe. Haleluya. Watu ambao wameokoka walokole, hao watu mara nyingi wanajipata wanaamini mambo kwamba yatawafanyikia pasipo kufanya lolote, wanakaa kivivu kivivu, yani kizembe kizembe, na wanataka wabarikiwe, wanataka kila mara wanapoenda kanisani wanataka kusikia utapokea gari, utapokea nyumba, utanunua shamba eka 50, utaenda ng'ambo. Haleluya, wanashangilia kikweli kweli. Hiyo ni mafundisho ambayo haitakusaidia mpendwa. Neno la Mungu linasema matakwa yake mtu mvivu humfisha. Kama hautafanya bidii, hautapata chochote. Hata hilo gari unatabiriwa hautaliona, hata mkokoteni pekee hautaupata, kwa maana imani yako haifaidi chochote kama hufanyi bidii. Imani yako haifaidi chochote kama hauna jambo unafanya. Mungu hubariki kazi ya mikono yako. Kama hauna kitu unafanya, Mungu anakuangalia akiwa mbinguni, anashangaa. Na huyu mtoto wangu ananiomba, anataka nimpatie hiki, anataka nimpatie kile, na anafanya nini? Kuna nini mikononi mwake? Kuna jambo gani anajihusisha nalo? Haleluya. Wapendwa, tufanye bidii, tafuta jambo la kufanya. Mungu anataka kuona kitu ambacho unafanya, alafu akuja akibariki. Unapoomba kubariki, anafuatilia kazi ya mikono yako na unayoifanya kwa bidii. Haleluya. Unabii umeusikia hauna gari. Unabii umeusikia hujanunua hata pointi moja. Unabii umeisikia hujaenda ng'ambo vile wewe unaambiwa. Umeshangilia miaka nenda miaka rudi. Umeishi kanisani sasa ni miaka 40 ukiwa Mkristo na ungali unatabiriwa. Huyo mhubiri wako amekutabiria siku nyingi. Je, hauwezi kujiuliza kwa nini sipati? Uvivu unakukosesha. Fanya bidii mpendwa. Fanya bidii. Bidii yako ya mchwa itakupatia mafanikio. Kile unahitaji fuata kabisa na ufanye bidii yote. Kama ni mwanafunzi darasani, fanya bidii ukitaka kufaulu. Kama ungependa kununua hiyo shamba lako, fanya bidii. Ukikula fedha kidogo unazopata, zingine unaweka kwenye akiba yako, na mwisho akiba yako itakusalishia kile kitu ambacho unakihitaji. Si tu kelele na hisia zako na kufikiria kwamba itapatikana. Hakuna. Umekesha mara nyingi, umeshinda, unaishi kanisani, unaomba tu na hauna jambo lingine unafanya. Je, umepokea nini? Kama hautafanya bidii, Mungu hulipa bidii ya watu. Lakini kama hakuna bidii, mambo yako itakuwa tu kama ndoto ambazo hazitimii. Itakuwa tu kama hekaya za Abunuwasi, maana utajenga minara mingi kule juu mbinguni, lakini haitakuwa nyumba, itakuwa tu ni kitu tu, itakuwa ni tiara. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuomba mpendwa, ufuate maagizo ya neno la Mungu. Kuna watu kule Thesalonika hata walikataa kufanya kazi, wakasema waje tujifungie tu tukiomba, kwa maana Yesu karibu kuja. Paulo akawaambia kwamba kama mtu wa kwenu hatafanya kazi yoyote, hastahili kula. Praise Jesus. Ungetaka kula ya nani? Na wewe hufanyi chochote. Wewe unajipenda, unakaa tu ndee. Hautaki kuenda, watu wanaamka wanaenda kutafuta vibarua, hutafuti. Watu wamesoma, wenzako wanaenda kutafuta kazi na karatasi zao, vyeti vyao, wewe umevifungia sandukuni. Utapata wapi? Bidii yako itakupatia faida, lakini kama utakuwa mzembe, mvivu, Utakufa hivyo hivyo, kwa maana hakuna faida yoyote ambayo utajiletea maishani mwako. Tufuate maagizo haya ya neno la Mungu na tutapendeza, na Mungu atatulipa kwa sababu ya bidii tunayofanya. Tazama tu mdudu mdogo kama mchwa, jinsi bidii yake anavyofanya. Anafanya kazi kidogo kidogo, lakini anajituma, anafanya, anafanya, mwisho anatengeneza vitu ambavyo mwanadamu hawezi kutengeneza. Usichoke kufanya bidii, usichoke kumtafuta Mungu kwa bidii, na usichoke kujibidiisha maishani mwako. Mungu anataka kukubariki, lakini anangoja aone unafanya nini. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakuomba ufungue macho na masikio ya ndani watu wako, wakapate kujifunza neno lako na wakalifuate. Wawache msisimuko ambao Bwana wanasisimuliwa makanisani, wakafikiria kwamba ndio kupata. Waonyeshe njia ya kufanya bidii na wakapate kuwafanikisha kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.